Ya bonanza la mkoa wa Pwani TANESCO. Lengo la hili bonanza kwanza ni kupongezana wafanyakazi wa mkoa wa Pwani kwa kazi nzuri tuliyoifanya kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2024. Lakini pili ni kuboresha afya zetu. Tatu ni kufahamiana wafanyakazi wote wa mkoa ambao una wilaya zaidi ya 8. Nikisema zaidi ya 8 ni Mafia, Mkuranga, Ikwiriri, Kibiti, Kisarawe, Mlandizi, Chalinze pamoja na Bagamoyo pamoja na Kibaha yenyewe. Michezo ambayo imehusika, kulikuwa kuna mpira wa miguu, mpira wa pete yani netball, kutakuwepo kuvuta kamba, riadha mita 100 na mita 200, kukimbiza kuku, vile vile kulikuwa kuna michezo ya jadi kama bao, kulikuwa kuna drafti, pamoja na karata. Hiyo ndio michezo ambayo tumesha shirikisha kwa pamoja. Nzuri ya kuwapatia umeme wananchi wa Tanzania. Kama anavyosema waziri wetu, waziri wa nishati na naibu waziri mkuu, kauli mbiu yake ni kwamba Watanzania wanataka umeme. Kwa hiyo na sisi kazi yetu nzuri tulifanya ni kuwapa Watanzania umeme. Bonanza ni kama tunalianza, lilikuwepo miaka ya nyuma, lakini miaka kadhaa hapo nyuma tulisimama kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tumelianza na liendelevu, mwakani tena litakuwepo. Tunatoa tu wito kwa taasisi nyingine za mkoa wa Pwani kwamba wanaweza nao wakafanya kitu kama hiki, ni kizuri kwa kukutanisha wafanyakazi wao kwa ajili ya kuboresha afya pamoja na kufahamiana zaidi na kupongezana. Wafanyakazi ambao tuwakadiria tu hapa ni 400 ambao tuliwaalika kwa mkoa wetu wa Pwani. Kutokana na kazi zetu, kuna baadhi ya wafanyakazi hawawezi kuwepo hapa, kazi zetu za emergency wanaendelea kushughulikia huko kwenye vitu. Jina naitwa Nsajigwa Samuel Simpiri, mwenyekiti wa kamati ya Bonanza TANESCO Pwani.
Jina langu naitwa Octavian Pasco, ni mwenyekiti wa TUICO, chama cha wafanyakazi mkoa wa Pwani. Chama cha wafanyakazi mkoa wa Pwani, mwenyekiti. Yes, bonanza hili kwa kweli sisi kama wafanyakazi tumelipokea vizuri na tunashukuru kwa viongozi wetu kutuanzishia hili bonanza kwa sababu linatujenga kiafya, kiakili, kimwili na vile vile inatuwekea mahusiano mema kazini kwa sababu tuna wilaya 9 katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tunatengeneza namna ambavyo tunaweza tukawa tunafahamiana, kukutana baina ya wafanyakazi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa management kuandaa bonanza hili, na kama mwakilishi wa wafanyakazi mkoa wa Pwani tunasema tunashukuru sana kwa sababu ni jambo jema sana kutukutanisha wote katika sehemu kama hii, na tumejisikia amani sana.
Jina naitwa Prescus Mayengo, ni afisa rasilimali watu wa mkoa wa Pwani. Tumekutana hapa kwa ajili ya bonanza la TANESCO mkoa wa Pwani na ndio maana tumeita TANESCO Pwani Day. Lengo kuu la bonanza hili ni kuwaweka wafanyakazi wote pamoja ili tuweze kuwajengea afya zao na za kiakili ili waweze kufanya shughuli zetu vizuri za TANESCO. Bonanza hili ni mwanzo wa bonanza. Kwa hiyo tunatarajia kufanya kila baada ya miezi 6 tuwe tunafanya bonanza. Na michezo ilikuwa ya leo tulikuwa inahusika ni mpira wa miguu, mpira wa pete kwa maana ni netball, na mpira mbio na michezo ya asili kama drafti na bao na kadhalika. Baada ya michezo yote kukamilika, tutatoa zawadi kwa washindi wote walioshinda kwenye michezo mbalimbali. Mashindano haya wamecheza ni ya TANESCO tu mkoa wa Pwani, lakini mchezo wa netball wameweza kucheza na halmashauri ya Kibaha. Wito wangu kwa jamii, kama unavyojua jamani, michezo ni afya. Kwa hiyo tuendelee, wanajamii wote tuendelee kucheza michezo ili tuweze kuweka afya zetu vizuri katika nchi hii.
Naomi Mpande, mwenyekiti wa wafanyakazi upande wa TANESCO Chalinze. Tuko hapa kwa ajili ya mashindano ya bonanza kwa wafanyakazi wote wa mkoa wa Pwani. Tumekuja hapa kwa ajili ya michezo, lakini lengo kuu ni kuonesha kwa jinsi gani Bado tunafanya michezo, lakini target yetu kubwa ni kuzidi kuwa karibu na wananchi wetu kwa lengo kubwa la kujua matatizo yetu yanayowakabili kuhusu umeme na mengineyo. Labda kwa tuna michezo wanasema ni afya. Ili tudumu kazini na tuendelee kuwa wachapakazi vizuri, lazima tuwe na afya njema. Kwa hiyo michezo kama hii inavyozidi kuendelea, kwanza sisi kama wafanyakazi inatufanya tuzidi kuwa bora zaidi, ili hata utendaji wetu wa kazi unakuwa unazidi, maana sisi kwenye upande wetu kwa mambo ya ufundi kidogo inahitaji nguvu, akili, kwa hiyo inatufanya tunakuwa vizuri zaidi.